Putin leo amesaini sheria inayohalalisha nchi yake kuchukua majimbo manne ya Ukraine. Hayo ni kulingana na hati ambazo zimechapishwa katika tovuti rasmi ya serikali ya nchi hiyo. Maelezo kwenye hati hizo ni kwamba majimbo ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhia yamekubaliwa kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi kulingana na katiba ya Urusi. Urusi ilichukua maeneo hayo baada ya kuandaa kile ilichokiita kura ya maoni, lakini iliyokosolewa na kupingwa vikali na Ukraine pamoja na jumuiya ya kimataifa. Saini ya Putin sasa inakamilisha mchakato wake wa kuchukua kwa njia isiyo halali majimbo hayo manne ya Ukraine. Hatua hiyo ya Urusi inatarajiwa kujadiliwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu wiki ijayo. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi la nchi hiyo limezidi kusonga mbele kuelekea kusini kama sehemu ya operesheni yake ya sasa ya kijeshi. Akilihutubia taifa jana usiku kwa njia ya video, Zelensky amesema wamefanikiwa kusonga mbele kwenye majimbo ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Kharkiv na kuvikomboa vijiji kadhaa.
Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених лише за цей Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом.
Makumi ya vijiji katika majimbo ya Kharkiv, Lugansk na Donetsk tayari vimekombolewa baada ya kile Urusi ilikiita kuwa kura ya maoni lakini ambayo ni batili.
Wakati huo huo, Marekani imeahidi kutoa dola milioni 625 zaidi kama msaada wa kiusalama kwa Ukraine. Taarifa ya ikulu ya Marekani imesema msaada huo unajumuisha mifumo ya kisasa ya makombora aina ya HIMARS, mifumo ya kujikinga na makombora pamoja na magari ya kivita. Vienna. Nchi zinazoongoza katika uzalishaji mafuta zikiongozwa na Saudi Arabia na Urusi zijulikanazo kama OPEC Plus zinatarajiwa kukutana leo mjini Vienna, huku ripoti zikidokeza kuwa zinatafakari kupunguza uzalishaji mafuta kwa mapipa milioni 2 kila siku katika jitihada za kuongeza bei inayoshuka. Ikiwa hatua hiyo itatekelezwa, basi itakuwa punguzo kubwa la kwanza tangu mpango mkubwa wa kupunguza uzalishaji uliowekwa mwanzoni mwa janga la COVID-19. Bei ya mafuta ilipanda baada ya Urusi kuivamia Ukraine mapema mwaka huu na kusababisha mfumuko wa bei kuongezeka katika kiwango ambacho hakijashuhudiwa kwa miongo mingi ulimwenguni. Lakini katika miezi ya hivi karibuni bei ya mafuta imeanza kushuka kufuatia wasiwasi kwamba mahitaji yamepungua pamoja na kudorora kwa uchumi wa ulimwengu. Nchi nyingi ambazo zinanunua mafuta zimekuwa zikishinikiza kundi hilo la OPEC Plus kuongeza uzalishaji ili kupunguza bei, lakini miito hiyo imepuuzwa pakubwa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia imekubali mwito wa Umoja wa Afrika kushiriki kwenye mazungumzo ya amani. Mshauri wa waziri mkuu kuhusu usalama wa kitaifa Redwan Hussein amethibitisha hayo leo na kuongeza kuwa wamekubali kushiriki bila masharti yoyote. Mazungumzo hayo yatafanyika Afrika Kusini mwisho wa wiki hii na yanalenga kumaliza machafuko ambayo yamedumu kwa miaka miwili sasa. Viongozi wa Tigray havijatoa jibu kama vitashiriki mazungumzo hayo. Kulingana na duru mbili za kidiplomasia, huenda hayo ndiyo yatakuwa mazungumzo rasmi ya kwanza kati ya pande hizo mbili tangu vita vilipoanza Novemba mwaka 2020. Awali pande zote mbili zilisema ziko tayari kwa mazungumzo ya amani chini ya Umoja wa Afrika, lakini mapigano makali yamekuwa yakiendelea jimbo la Tigray. Machafuko hayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni kulazimika kuyakimbia makwao. Budapest. Maelfu ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini Hungary pamoja na walimu na wazazi waliandamana na kuunda mnyororo wa binadamu katika mji mkuu Budapest mapema leo. Kitendo hicho ambacho kimefanyika siku hii ya kimataifa ya walimu duniani kilidhamiria kuwaunga mkono walimu wa nchi hiyo wanaotaka waongezewe mishahara na vile vile kuwatetea walimu waliofutwa kazi baada ya kuandamana. Walimu wameanzisha kampeni kwa jina Ninataka Kufundisha na wameitisha maandamano kutaka serikali kushughulikia uhaba mkubwa wa walimu na pia kupigania haki ya kuandamana. Vyama vya wafanyakazi vimeitisha mgomo wa walimu nchi nzima leo baada ya mgomo uliofanywa na walimu Januari mwaka huu. Serikali Ilipiga marufuku mgomo. Wiki iliyopita walimu kadhaa walifutwa kazi mjini Budapest kwa kushiriki maandamano. Seoul. Korea Kusini na Marekani zimefyatua makombora manne ya ardhini kuelekea bahari ya Mashariki inayojulikana zaidi kama bahari ya Japan. Duru za kijeshi za Korea Kusini zimeeleza leo kuwa makombora hayo yamerushwa kujibu jaribio la kombora la masafa ya kati lililofanywa na Korea Kaskazini jana kuelekea Japan. Kwa mjibu wa taarifa hiyo ya kijeshi, kila nchi ilirusha mfumo wa makombora mawili ya masafa mafupi aina ya ATACMS yaliyotengenezwa Marekani. Aidha, jeshi la Korea Kusini limethibitisha kuwa kombora moja lililotengenezwa na Korea Kusini aina ya Hyunmoo 2 lilishindwa kuruka muda mfupi baada ya kufyatuliwa na kuanguka. Hata hivyo, kombora hilo halijasababisha madhara yoyote yale. Na hatimaye Ouagadougou. Makumi ya watu katika mji wa Ouagadougou waliandamana jana wakipeperusha bendera za Urusi baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwisho wa wiki iliyopita. Hayo yalijiri mnamo wakati wajumbe wa nchi za Afrika Magharibi wakikamilisha kazi yao ya kujaribu kutafuta ukweli kuhusu yaliyochochea mapinduzi hayo ya pili chini ya miezi 9 nchini humo. Marekani imelitahadharisha jeshi la Burkina Faso kuhusu hatari ya kushirikiana na Urusi, ikisema inalaani jaribio lolote la kuzidisha hali ya sasa ya Burkina Faso. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Vedant Patel amewaambia waandishi habari kwamba nchi ambako wanajeshi wa kampuni binafsi ya Wagner kutoka Urusi wamepelekwa hujikuta kuwa dhaifu na bila usalama wa kutosha na kwamba kuna mifano kadhaa barani Afrika. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, asante John Juma kwa taarifa ya habari za ulimwengu. Msikilizaji, mchana wa leo tarehe 5 mwezi Oktoba na sio Septemba kama nilivyokuarifu awali. Tumekuandalia mengi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini sheria inayokamilisha mchakato wa kuinyakua asilimia 15 eneo la Ukraine. Nitakufahamisha pia kuhusu serikali ya Ethiopia kukubali mwaliko wa Umoja wa Afrika kushiriki mazungumzo ya amani na waasi wa Tigray. Hapa Ujerumani, Kansela Olaf Scholz ameutetea mpango wa fedha wa euro bilioni 200 wa kuzuia ongezeko la bei ya gesi na kupunguza kodi ya mauzo ya mafuta. Na leo ni siku ya walimu duniani. Je, siku hii ina maana gani kwao?
Ni siku ambayo sisi kama walimu.